Hivi uko vizuri?
Poa poa je, niko poa.
Hongera sana.
Asante sana.
Naona umefurahi sana.
Ya, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ni faraja kiasi gani wananchi kuchukua ubingwa na wewe ukiwepo kikosini?
Na namshukuru Mungu kwanza tunachukua ubingwa kwa mara ya pili na mimi nikiwepo, najivunia kitu fulani ambacho sijawahi kukipata katika maisha yangu. Mara mbili mfululizo, kijana kama mimi mdogo naandika historia ya maisha yangu ambayo nimecheza ligi kuu kwa misimu miwili mfululizo, nimechukua ubingwa. Hata kama sijapata nafasi, lakini nipo katika moja ya wachezaji wa kikosi hiki cha Young Africa ambao tunafanya mazoezi pamoja, tunatumikia timu pamoja. Kwa hiyo uwepo wangu hapa pia ni mchango mkubwa wa kushiriki katika kuchukua hiki kikubwa tulichokipata siku ya leo.
Wengi wanatamani kumuona Crispin Ngushi anapopewa nafasi basi auwashe, au pia hata kama hajapata nafasi basi ajifue zaidi ili ahakikishe anauwasha moto. Vipi sasa unajipanga ili uwashe moto uwanjani?
Mungu ni mwema kwa kweli, ninazidi kujiandaa. Msimu ulioisha huu ambao unaisha saa hizi, nizungumzie msimu ulioisha siku ya leo kama ya leo ambao tuna furaha. Ni msimu ambao ulikuwa mgumu kwangu, ni msimu ambao nimeanza pre-season nikiwa nimepata majeruhi nikiwa tangu pre-season mpaka siku hii ya leo, lakini namshukuru Mungu nimetibiwa, nimefanyiwa operation, sasa nimepona. Kama unaweza kuzungumzia mechi iliyopita ya Mbeya City, ndio mechi yangu ya kwanza ambayo napewa nafasi ya kuangalia kama je niko salama, kama naweza nikaitumikia timu kwa msimu unaokuja au la. Nadhani wote wameniona kwa mara ya kwanza kutokana na msimu toka ulivyoanza sijaonekana kutokana na majeraha yangu ambayo yametokea. Lakini namshukuru Mungu nimepona, niko salama sasa.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga Sports Club?
Inshallah Mungu aendelee kutujalia uzima na afya, tutakutana msimu ujao.
Na lipi ambao umejifunza kubwa kwenye ligi hii?
Nimejifunza mengi sana, nimejifunza mengi sana. Kwanza kuishi timu moja na maprofessional ambao wamekuzidi kiwango fulani, kuna vitu vingi ambavyo unajifunza hata kama upate nafasi. Kuna vitu vingi ambavyo unajifunza na nimejifunza vitu vingi. Namshukuru Mungu kuwepo katika timu kubwa kama hii Young African, na nazidi kuandika historia ya maisha yangu nikiwa katika timu kubwa, na mimi pia naweza nikajizungumza kama ni mchezaji mkubwa pia.
Sawa. Uko nyumbani Mbeya hapa na kombe limepokelewa hapa mara ya pili.
Ndio.
Naambia nini wana Mbeya?
Nashukuru sana kukabidhiwa vikombe vyote viwili nikiwa katika mkoa wangu. Kwanza najivunia sana wana Mbeya wenzangu kuniona kwamba wamenitoa kijana wao kunipeleka mjini, lakini nimerudi tena kuwasalimia mjini kwetu tena Mbeya. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kukabidhiwa kikombe nikiwa nyumbani.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.